Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na K Mziwanda, umesema kwamba Diamond na Koffi Olomide wanatengeneza bomu la kufungia mwaka, lakini upande wa pili Harmonize yeye ametoa ushamba na alidai kwamba hiyo ndiyo ngoma ya kufungia mwaka. Nataka uweke clear hii, unaioneje?
Unajua Diamond asingeachia ngoma ningesema hivyo kwa sababu Ushamba ni ngoma kali sana. Yeah, ni ngoma kali. Kwa hiyo ingekuwa hivyo kwa sababu toka Ushamba itrend na nini, ya Nandy na Alikiba ni ngoma kali, lakini ni ngoma fulani hivi ya kusikiliza, yani huwezi ukaruka kwanja huko. Ngoma fulani hivi ya chumbani ambayo unaweza kusikiliza wewe na mpenzi wako kama umeoa au umeolewa au uko na bibi wako na nini. Sisi ambao tuko single tutasikiliza tu, huo ni Ushamba huo. Sasa hichi kinachokuja ni kikubwa, naamini kwa sababu ni mafundi wawili, wataalamu wawili, masimba wawili, wafalme wawili, kila mtu analilia mbuga yake, yule anatokea Kongo, anatokea Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini ni itakuja kuwa ngoma kweli ya kufungua. Mimi kama mkemia mkuu, mimi kama K Mziwanda, mimi sijui hata niongee nini, lakini I believe that kwamba itakuja kuwa ni ngoma kubwa sana, ni ngoma ya kufungia mwaka. Naamini Diamond hajaachia. Unajua kwa nini ngoma ya kufungia mwaka? Kwa sababu Diamond hajaachia ngoma hapa katikati. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kutamani kinachokuja kutokea. Kwa hiyo kila mtu ana shauku sasa hivi. Sio wa Tanzania, sio wa Kongo. Si umenielewa? Yeah, ni clip clip tu zinatembea lakini zina trend. Kwa hiyo naamini kabisa itakuja kuwa ngoma ya kufungia mwaka. Na namuamini sana Diamond, na muappreciate, naamini kuna uwezo wake. Namkubali sana baba yangu Koffi, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo anapokutana watu wenye uwezo usitegemee kwamba kitatoka kitu kibovu. Lazima kitoke kitu kikubwa, bomu. Pu pu. Si umenielewa?
Okay, nataka uweke sawa. Kama Diamond hatoachia ngoma yoyote, Ushamba ya Harmonize inaweza ikawa ni ngoma ya kufungia mwaka.
Of course. Hakuna ngoma kali ambayo imetoka hapa katikati kama Ushamba. Si umenielewa? Kama Diamond asingeachia ngoma ingekuwa ndio ngoma ambayo ya kufungia mwaka. Tunazungumza ngoma ya kufungia mwaka, tuzungumzi hit song za mwaka huu. Kwa sababu hit song ni nyingi sana. Lakini tunazungumzia ngoma ya kufungia mwaka. Ni Ushamba ya Harmonize. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Diamond angechill nini hivyo. Kwa hiyo matukio mawili angekuwa ni ya kufungia mwaka. Tukio la Zari pamoja na Ushamba ya Harmonize. Full stop. Ndio matukio ambayo yametikisa hapa katikati hapa mwezi wa 11, yametikisa mji huu, imetikisa Instagram. Sijui umenielewa? Japokuwa Zari alitikisa zaidi ya. Kwa hiyo Diamond asingeachia ngoma, Ushamba ingekuwa ni ngoma ya kufungia mwaka huu hapa. Sidhani kama kuna msanii mwingine angeachia ngoma ya kufungia mwaka. Lakini I believe that ingekuwa labda Rostam na labda Rostam pia at least. Lakini Ushamba ingekuwa ni ngoma, lakini hivyo Diamond amekuja kuharibu upepo, upepo umegeuka hivyo. Yeah.
Okay. Sababu ya ngoma ya Diamond kuwa ya kufungia mwaka ni kwa sababu yupo na Koffi Olomide au yeye kama yeye kwa sababu ni Simba na ana umahiri wake?
Simba ni Simba bro. Simba ni Simba na Simba ana uwezo wake. Unajua unapoitwa Simba, isiwe tu Simba uliochangamka. Yule ni Simba mwenye vichwa saba. Anabadilisha upepo muda wote, katoa hit song ngapi? Nyingi, katoa madude mangapi? Mengi, abahatishi. Sio umenielewa? Yeye akiua ameua, afu arudi nyuma. Akitoa hit song aendi kudevela, anatoa tena hit song zaidi yake. Kwa hiyo hata angekuwa mwenyewe angeamua kutoa hit ingetoka hit. Sio umenielewa? Mimi naamini hapa katikati aliamua tu kurelax na nini na familia yake na mambo mengine yakaendelea. Sio umeelewa? Kuna muda sio kila saa mziki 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 mziki. Kuna muda anatakiwa uchill na familia. Diamond ana mambo mengi, ni mkurugenzi wa vitu fulani na nini hivyo. Kwa hiyo ana mambo mengi. Kwa hiyo muda mwingine anapoamua kutulia kidogo, kudrop kidogo, kukaa kimya, so kwamba eti hana mizigo ya kutoa, hapana. Anaachia pia hata vijana watoe jamani, wakina Zuchu, wakina Lavalava, wakina Rayvanny, wakina Mbosso hivyo. Kwa hiyo na wakina Harmonize pia hivyo, watu waachie ngoma, sio muda wote anaachia yeye tu na nini hivyo. Kwa hiyo hata angefanya mwenyewe, naamini kama alitamani kutoa hit song angetoa hit song. Kwa hiyo sio kama eti Koffi yupo na nini, lakini ni mtu ambaye ameshaachia hit song nyingi sana sana. Ndani ya mwaka kashaachia hit song kibao. Kwa hiyo hivyo.
Vipi kuhusu wewe, utuachie singeli ya kufungia mwaka?
Mi bado I say, mimi Mimi na majukumu mengi sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananiuliza muziki umeacha na nini na nini. Hivyo mimi muziki sijaacha, lakini mimi nina majukumu mengi sana bro. Yeah. Kwa hiyo majukumu yananifanya mimi nilikuwa nimeweka kila mwaka naachia ngoma moja. Yeah. Lakini majukumu yamenifanya mpaka nime lose control, unajua? Yeah, lakini tuombe Mwenyezi Mungu tupunguze majukumu na nini hivyo. Mwisho wa siku tutafanya tu muziki. Mimi bado muziki, mimi muziki uko kwenye damu, mimi napenda muziki. Yaani muziki ni starehe yangu ya kwanza, naweza nikasema. No, ni starehe yangu ya pili. Ukitoa mpira ambao ndio starehe yangu ya kwanza, basi muziki ni starehe yangu ya pili. Yaani nikiwa na stress zangu nasikiza muziki, si umenielewa? Na upenda kusikiliza na upenda kufanya, kuimba nini hivyo. Kwa hiyo muziki uko kwenye damu. Kwa hiyo muda wote hata nisipouimba naweza nikausikiliza nikaenjoy. Hata wenzangu pia wakiimba nikienjoy mimi, sio tatizo hivyo.
Okay, tulikuwa na K Mziwanda na tumeweza kupiga naye story nyingi sana. Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide.
Mimi ni msii tu, bado tunampenda sana wa Tanzania. Tunapenda muziki wake, tunapenda jinsi ambavyo ana struggle, tunaona jinsi gani anapambana hivyo kupeperusha bendera yetu na vitu gani kama hivyo. Japokuwa hapo wasanii wengi ambao wanaipeperusha bendera, lakini yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye kiukweli kabisa anaipa heshima sana Tanzania yetu kwenye masuala ya muziki. Congratulations kwa tuzo ambayo amepokea kutoka Afrima. Congratulations sana kwake, ni msanii pekee wa kiume ambaye amepokea hiyo tuzo. Kwa hiyo mimi nakubali kile ambacho anakifanya na tunaendelea kusupport muziki wake kwa sababu tunampenda ni wengi sana. Chengine, I love so much mashabiki zangu ambao wananifuatilia kwenye peji zangu mbalimbali za Instagram. Napatikana kama K Mziwanda, afu mwisho pale weka moja hivyo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wakiniuliza K Mziwanda, huyu dada jina gani anatumia Instagram? Mimi natumia jina la K Mziwanda, mwisho naweka moja. Ukiangalia K Mziwanda ni mmoja tu Instagram, ni mmoja tu. Afu ni Mnyamwezi mmoja tu, mkuta mwingine huyo fake. Ni mmoja, mkemia ni mmoja tu. Instagram nzima, Instagram nzima, sema Instagram nzima.
Instagram nzima.
Ni mmoja ambaye ni mimi, K Mziwanda ni mmoja. Kwa hiyo hivyo appreciate kwa Mbengo, pia ni watu ambao pia wanasupport kwenye kila kitu ambacho mimi nakifanya na nini. So muendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hivyo. Yeah, msisahau kubonyeza notification si.
Okay. Tumebakiza masaa machache tufikishe idadi ya subscriber 500,000. Wewe ukiwa kama mwanafamilia wetu pia una surprise gani kwetu ya kutupongeza?
Nimepongeze jamani. Da, kwanza unajua ni online TV chache ambazo zinafikia huko. Mimi nawapenda wapambanaji bro, kwa sababu mimi ni mpambanaji. Kikubwa usikubali mtu akakaa kwenye njia yako. Sawa sawa. Ukiona mtu anakaa kwenye njia yako, yani fanya chochote umtoe kwenye njia yako. Niwapongeze tu, sina surprise yoyote zaidi ya kuwapongeza vijana wenzangu ambao mnapambana, mmeamua kutengeneza kuwapa watu habari ambazo zina uhakika, sometimes zina ukweli, burudani, mnawaburudisha watu. Kwa hiyo mmekuwa ni moja kati ya online ambayo ya kuwapa watu habari kwa uharaka. Kwa hiyo binafsi yangu nimepongeze na napenda ambacho na appreciate ambacho mnakifanya. Na chengine ni kwamba watu waendelee kusubscribe, izidi hiyo 500,000 ifike hata milioni na nini. Tuna enjoy tukiona Mbengo TV online ina subscribe zaidi ya milioni na nini. Kwa hiyo inakuwa kwetu ni furaha, watazamaji pia wana enjoy. Kikubwa pia tuwapongeze watu ambao wamesubscribe, unajua bila wao tunawashukuru pia kwa kuendelea kusubscribe Mbengo TV hivyo. Kwa hiyo nyinyi bila kusubscribe au 500,000 ambao wanakaribia sidhani, lakini jingine tutakuwa na party na kuchoma. Yaani subscribe, hebu ja Mbengo, hebu tengeneza party.
Party itakuwepo.
Subscribe 500,000 ni wengi sana bro. Kusherehekea ushindi wako na mafanikio ambayo umeyapata ni usifunge mwaka bila kufanya chochote.
Party itakuwepo, tutafanya party kubwa, tutawalika watu muhimu kama nyinyi, lakini pia tutatoa nafasi chache kwa mashabiki zetu ambao wanatazama video zetu, wamesubscribe, watu ambao wanatufuatilia. Hatutakuwa na uwezo wa kuchukua watu wote, lakini tutatoa nafasi chache za kushirikiana nao ushindi wetu.
Haina shida, na msisahau kutakuwa kuna zawadi ya gari.
Mara ya kwanza unaosikia mziki wake, kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Mimi hata nilikuwa sijazaliwa bro. Mimi nasikia tu historia. Kwa hiyo sijazaliwa, nahisi Ya hivyo. Kwa hiyo nimeanza kufuatilia mziki wake nimeanza kusikia tuseme. Na nilikuwa darasa la ngapi? La 5. Ndo ile akili sasa ya kujua kwamba ya huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Hivyo. Lakini kusema Koffi wakati anaanza kuimba na nini, kama sijazaliwa basi nilikuwa kidogo sana, mtoto mdogo. Ya, kwa sababu Koffi ni mtu mkubwa sana kwenye muziki. Ni mtu ambaye ukimzungumzia Koffi unamzungumzia mtu ambaye si wa Kongo tu. Ni mtu ambaye ameiteka Afrika nzima kwenye muziki wa dance. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kiukweli. Yeah. Hivyo.
Nataka uzungumzie vitu vitatu kama sio viwili ambavyo unavikubali kutoka kwa Koffi Olomide.
Kwanza napenda muziki wake. Ni muziki fulani hivi ambao hauna makelele. Yaani una enjoy, unafurahi ukiusikiliza. Hata kama uelewi Kikongo na nini, lakini una enjoy muziki fulani ambao unachezeka. Chengine ni mtu ambaye anapenda, anavaa nguo za gharama. Za gharama sana, unajua. Lakini ni mzee ambaye ana umaarufu mkubwa, lakini ni mtu ambaye anapenda watu. Sijai kukutana naye na nini, lakini unaona mtu ambaye anapenda watu. Tatizo tu lipo kwenye zile nguo zake zile. Huwa najiuliza hivi, mtu akiokota begi la Koffi ambalo lina nguo zake atarudisha ama ataenda kuvaa? La kwanza. La pili, dobi ambaye anafua nguo zake. Nahisi anapata tabu sana. Yaani dobi ambaye anafua nguo za Koffi, mimi nampa hongera. Kama ni mama yetu pia hongera yake, kwa sababu mzee ana nguo fulani hivi, yani unaweza ukivaa kibongo bongo kidadaa, unaweza ukaambiwa labda kama ni mwanaume unaweza kuambiwa da wewe una matatizo ya kijinsia na nini. Kwa sababu kofia, yani unaweza kukuta sometimes unapiga hivi ni sketi, ni gauni, ni nini.